Kwa majina naitwa Dr. George Dilunga, ni daktari bingwa magonjwa ya dharura, lakini pia wagonjwa mahututi kwa maana ya critical care patients. Tupo hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa leo kuzindua ambulance zetu ambazo tumekabidhiwa leo na serikali. Na ambulance hizi ni tunaziita Advanced Life Support Ambulance kwa maana ya kwamba inakuwa ni hospitali inayotembea. Na tukisema hospitali inayotembea tunamaanisha kwamba vifaa vyote ambavyo tunavikuta kwenye maeneo yetu ya hospitali kwa ajili ya wagonjwa mahututi au waliozidiwa, basi unavikuta kwenye ambulance hii. Ambulance hii ina utofauti kidogo na ambulance zingine ambazo kiutamaduni tulizoea kwamba ambulance inatumika kumsafirishia tu mgonjwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini kimsingi hizi ambazo tumeweza kukabidhiwa leo zina uwezo au zinamwezesha mtoa huduma kutoa huduma yoyote ya kumwokoa mgonjwa hata kabla hajafikishwa kwenye hospitali au eneo la kupata huduma ambayo itaendelezwa kwa mgonjwa huyo. Kwa hiyo hizi ambulance zimefungwa vifaa mbalimbali ambavyo ni vya kisasa kabisa, lakini ni vile ambavyo hasa vinahitajika katika kuokoa maisha, na ndio maana tukasema zinaitwa Advanced Life Support Ambulance. Kwa vifaa hivyo kama mlivyoviona, vingi vinatumika katika kufanya monitoring kwa maana ya kuangalia au kutathmini hali ya mgonjwa, lakini pia pale ambapo kutahitajika kufanya chochote kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa au kuweza kumwokoa huyo mgonjwa, basi vifaa hivyo basi vinapatikana kwenye ambulance hii. Na kama mlivyoona, tulizoea kimsingi ambulance za kawaida zinakuwa tu na kitanda, labda pengine na mtungi mmoja wa oxygen kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa mwenye shida ya kupumua, lakini hii kama mnavyoona ina system nzima ya kumsaidia mgonjwa katika kupumua, lakini pia ina vifaa ambavyo vinasaidia katika kuokoa majeruhi ambao wanakuwa kwenye maeneo ambapo pengine ajali imetokea. Kwa vile vifaa vya kuwasaidia wagonjwa, pengine atakuwa ameumia uti wa mgongo, kuna vifaa vya kumsaidia kumfunga mgonjwa huyo ili asiendelee kupata madhara zaidi, lakini pia kuna vifaa ambavyo pia vinasaidia pale mgonjwa pengine atakuwa ameumia maeneo ya shingo, kuweza kumweka stable na kumsaidia mgonjwa kufikishwa kwenye eneo la huduma kwa ajili ya kupata huduma zaidi. Kwa hizi ambulance sio tu zitakuwa zikitumika katika usafirishaji wa wagonjwa, lakini kama nilivyosema ni kama hospitali inayotembea. Na ndio tunakoelekea sasa huko katika dunia ya sasa, kwamba tunatamani wagonjwa waweze kupata huduma inayostahili kwanza kabla hata hajafikishwa hospitali. Kwa hiyo pamoja na kusafirisha wagonjwa, pia tutakuwa tunaweza kuandaa mpango mkakati wa kuweza kwenda kuwasaidia wagonjwa hata wakiwa majumbani, kuwapatia huduma kabla ya kuwafikisha eneo la hospitali. Kwa mfano, siku moja au mbili zilizopita, kuna mama alijifungulia nyumbani. Kwa yule mama alihitaji huduma ya kumtoa kule nyumbani kumfikisha hospitali. Kwa hiyo inabidi ambulance kama hii unaweza kwenda nayo pale eneo ambalo pengine mama kama yule alikuwa amejifungua, mkamsaidia yule mama na mtoto wake na kumfikisha hospitali. Kwa hiyo kimsingi hii ni hospitali inayotembea.